Nimewasikia vizuri sana. I want to assure you, mimi ni gavana wenu wa Nairobi na nilichaguliwa na wananchi wa Nairobi. Ile kazi ambayo tunafanyia watu wa Nairobi, we will continue doing it. Nobody should imagine that they can micromanage the county of Nairobi from anywhere. No one should imagine that we will suspend devolution in Nairobi from anywhere. Nimesikia Mheshimiwa Duma akisema na kiongozi kwa assembly ati mimi ndo ningefaa kumintroduce kwa watu wa Nairobi. Jana nilisikia akidanganya sana kwa TV. Si mtu honest ndio sana anadanganya na kulia vitu ndogo ndogo ati nimetolewa WhatsApp group, sijui siambiwi nini. At that level surely ile wale watu wanasema alikuwa na introduce kwangu, walikuwa wamenichagua kama senator wao. Na hata kama uliniombea kura na nakushukuru, lakini uliniombea kura wewe ukuwe governor wa Nairobi ama mimi? Au unaniombea kura ndio wewe ukuwe governor wa Nairobi? I'm the elected governor. Na ile kitu tunafanya Nairobi sio ya kabila hii ama kabila lingine. There will be order in the city of Nairobi. Rest assured. We will do things the right way. And we will take care of everybody's interests in a fair manner. Kuenda kudanganya wananchi ati soko inahamishwa, ati inauzwa is not responsible for a leader. It is completely irresponsible to lie to the people on their face because of cheap populist ethnic mobilization. Hiyo sitakubali Nairobi. I will not accept it. We will sit with our people. Hao wenye anasema ni wake wamekuwa watu wangu tangu 2013, nilikuwa 2012 nilikuwa chairman wa chama yao. 2013 nikakuwa mbunge. Nimewafanyia kazi, nimewatetea kama senator. I love those people, but I love all the people of Nairobi. Siwezi kuwa tukifanya hii hapana rudi nyuma. Tukidili na mambo ya matatu hapana rudi nyuma. Hiyo sasa pale imefika, we will not continue like that. Sawa sawa? Ama mlichagua magavana wawili watu ya Nairobi? Si ni mmoja? Ni mjamo. Na ngumi ni ngapi? Si ni mbwekse? So msio na wasiwasi. Na mimi naelewa pressure yake. Unajua siku ya nyani ikifika miti yote inateleza. Hiyo pressure ambayo yuko nayo na wasiwasi, ile mambo inakuja kwa bunge, asiletee watu wa Nairobi. Hiyo asituletee. Hiyo adili nayo huko na aombe Mungu wake sana. You cannot go and insult your president indirectly. Unaambia president wako ati keep your house in order. How can you do that? Experience is important. Kuna kitu inaitwa Official Secrets Act. You cannot go to TV and expose what happens that the president has told you something directly. It is wrong. It is completely wrong. So wale ambao wako na kibarua mnajua vile hiyo kibarua yenu vile mtatekeleza. But this country has one president, William Samoei Ruto. Na Rais Ruto anafanya kazi na baba Jakom Engineer Enigma Raila Amolo Odinga. Kama hiyo inakuudhi sana, ukinyongwa na waru, teremsha na supu. Ukinyongwa na waru, teremsha na supu. So I want to assure the people of Nairobi that we are going to restore order in our city. We will now not listen to any ethnic mobilization around the issues we must do for Nairobi. Mwaka uliopita wamama 52 waliuliwa Londiani, wanauza kwa barabara. Walikanyangwa na gari. A truck lost control from Londiani ikapita na wamama 52. Hawawezi kurudi, maisha yao haitarudi. Watoto wadogo walikuwa na mama wao wapo, waliuliwa. Nairobi hakuna mtu atauza hapo kwa barabara Haile Selassie chini kwa barabara, na tumejenga masoko na pesa ya wananchi ambapo watu wanaweza kufanyia kazi. That one I will not allow. It will not happen. It will not happen. I want to assure you.